Yo, inakuwaje? Karibu sana kwenye Gossip Table. Mimi naitwa Ali ya W13.
The only one pipipi.
Bana, nikaribishe vizuri kwa maana hapa ndio sehemu ya kugossip, yani sehemu ya kunongonezana vile ambavyo vina trend huko mitandaoni.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa Pipipi, uko poa kabisa?
Uh-huh. Mi niko poa kama kawaida.
Vizuri. Una nywele kama Mwarabu?
Ah, kawaida yangu si unajua nimechanganya kidogo.
Eh? Ah, umechanganya na mambo fulani ya Uarabuni Uarabuni.
Eh. Na tukiwa tunaanza wiki kabisa, leo ni siku ya Jumatatu jamani, tukiwa tunamaliza maliza mwezi wa 4, tunawakaribisha ule mwezi wa 5.
Yeah.
Uh-huh.
Sasa kama tunaelekea mwezi wa tano, maanake ni mwezi wa wafanyakazi. Tarehe 1 mwezi wa tano huwa ni sikukuu ya wafanyakazi.
Ndio. Ndio.
Wafanyakazi husherehekea maadhimisho ya sikukuu yao dunia nzima. Kwa hiyo kama sisi, wewe ni mfanyakazi ni Mbea?
Wafanyakazi kama sisi. We, eh? Mimi ni mfanyakazi sasa.
Sio Mbea?
Sasa si ndo kazi yangu au?
Sawa. Bana, leo tumekuja na story ambayo ina trendi sana mitandaoni huko.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ushasikia kuhusiana na Jux na Priscilla. Ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa cha kawaida sana.
Ndio. Cha kawaida sana.
Kuna mtu nimeona kuna comment alisema hii ndio couple bora kwa sasa hivi East Africa.
Kwa wapi? Kapo bora ni kwenye sekta ipi? Maana unavyosema kitu kwamba ni bora, kuna sekta yake imezidi kapo zingine.
Kwa sababu gani wanasema couple hii? Kwanza ni couple ambayo inaunganisha mataifa mawili makubwa kimuziki Afrika, yaani Nigeria na Tanzania. Alafu wanasema couple hii ndio couple ambayo ina wapenzi wazuri, yani Jux Handsome Boy, Priscilla Quit.
Imefanyaje? Hamna, hapo nimekataa. Hapo tumekataa.
Acha bwana. Cutie Queen mwenyewe kabisa.
Kusema kwamba ni kusema kwamba eti ni kapo kubwa eti Nsamboi na hapo tunakataa.
Sasa ndo vigezo ndo hivyo. Vigezo ndo hivyo vinaenda. Bado sijamaliza.
Kwa sababu kuna kapo zingine zipo, lakini wenyewe hawajachukua tu ile kumweka padri hapa pembeni, lakini kuna kapo ambayo ikinaniliu ikija kusema na wenyewe waende kanisani sasa wafunge ndoa, yani ile ndio itamaliza kila kitu.
Couple ya namba 3. PPP. Sasa si hawajafunga ndoa na maana sio couple bora.
Ila ni kapo. Kwani kapo mpaka wafunge ndoa jamani?
Mimi ndo nakwambiaje sasa ubora wa couple unatengenezwa na commitment.
Hapana.
Je, mmekubali kuwa mke na mume?
Sasa hiyo inakuwa sasa ni kama wanandoa.
Sasa si ndo commitment?
Kapo ni watu ambao hawajaoana bwana. Mimi ninavyojua.
Sasa mimi nasema si ndo couple ya wapenzi ninamaanisha. Kwa hiyo cha tatu ndio couple pekee
Haya. Imefanyaje?
kutoka East Africa kupostiwa na peji kubwa ya The Shade Room. Peji ya udaku duniani kubwa The Shade Room.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Hivyo vitatu hivyo.
Maana hata gwiji yule na yeye aliona kitu cha ajabu sana kwake. Hapo hiyo ya tatu hiyo nimekubali adabu.
Cha nne na cha mwisho. Wa nyumbani kakubalika kwao, wa kwao kakubalika kwetu hapa nyumbani. Nani anaweza hivyo? Yaani Priscilla kakubalika huku, Jux kakubalika kule.
Imekubalika lakini bado pana kitu ambacho
Basi ndo the best couple in town wanasema sasa hivi.
kwa kubadilisha na dini lakini
Mambo ya dini achana nayo. Mambo ya dini hayo. Mambo ya dini unaweza kumshika mtu mashati baadaye. Mtu achana na masuala ya dini. Lakini couple bora ndio hiyo inavyosemekana, lakini pia
kweli kabisa jamani, inavutia hata ukiwaona wenyewe.
Sure.
Ni watu ambao wanavutia, wana rangi fulani hivi, yani sio mweupe sana, sio mweusi sana.
Yeah. Sio mweusi sana.
Kwa hiyo pale mtoto yani kama akitoka anatoka kama Black America fulani.
Mtoto lazima atoke black fulani na baba mzuri, mama mzuri.
Ndio.
Hata dini zinasema utafuta mke mtafute mzuri.
Na umekazana, mama mzuri, baba mzuri.
Hata KHB kizuri.
Tabu.
Na uzuri Jux bwana, hapo siku ya jana kuamkia leo alichukua tuzo kwenye hizi tuzo za Headies ambazo zimefanyika huko Lagos, Nigeria.
Ndio. Mashallah. Ndio.
Na uzuri ni kwamba amepata nafasi ya kuchukua tuzo, lakini pia amefanya vizuri kwenye iTunes huko Nigeria.
Ndio.
Ameshika vizuri iTunes Nigeria, wanamsikiliza sana.
Wow. Wow. Juma kama Juma.
God Design imefanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini pia hiyo tuzo alikuwa ameshinda msanii bora wa Afrika Mashariki kwenye tuzo za Headies. Kwa hiyo ndo kachukua msanii bora wa Afrika Mashariki.
Ndio. Juma.
Sasa umeona kitu ambacho wa Nigeria wanakifanya eh? Tayari yani washamchukua huyu wa kwetu.
Wanaona ni kama ndio Mnigeria Juma.
Yani huyu wa kwetu.
Atabaki kuwa tu ni Mtanzania. Hata kama ameoa Nigeria, atabaki kuwa ni Mtanzania.
Sasa watu wakaanza kusema tutafute kinaija Tanzania kitoke sasa.
Ndio hapo sasa ndio tunaingia kwenye umbea wenyewe. Hapa adabu mwanzo amesifia. Muangalie ni point inayofuata sasa.
Tunahitaji Kinaijazania, kinaita Kinaijazania, si tukitunganishaje hapa Tanzania.
Tanzania tunakahitaji ka Tanzania. Jo, tunahitaji Tanzania. Tunakihitaji sasa. Ndo muda huo sahihi.
Huo ndo muunganiko wenyewe tunautaka.
Na taarifa zinasema tayari
Za ndani. Kimjusi kishatungwa.
tayari.
Unajua tayari nini jamani?
Kitu tayari kishasoma.
Kime happen.
Kime happen kwenye kitumbo, kuna kitu kinaanza kuonekana.
We.
Oh, ndoa si imelipa?
Ila kweli unajua watu mkishafunga ndoa kuna zile siku ngapi zile za honeymoon.
Ndoa imelipa. Honeymoon zile zile mkikaa kabisa.
Kwa hiyo zimetendewa haki.
Kwa hiyo wamezifanyia vizuri kabisa, na inavyosemekana sasa hivi Priscilla anatafuna udongo,
So mkaa.
analambalamba vindimu,
Ila kweli.
Anachagua samaki, anachagua nyama.
Mimi ukimwangalia Priscilla yule wa kipindi kile ambapo alikuwa anapokelewa airport na matarumbeta, anacheza, anaruka. Saizi Priscilla saizi. Yaani unaona uchezaji wake yani mdogo, yani kama analinda kitu fulani hivi.
Kawaida. Sasa Jux anaenda kuchukua tuzo, yeye anamshuti, hajahangaika. Yaani tayari hataki kujisumbua.
Hataki yani kujisumbua. Unajua tena, yani kuna viali fulani hivyo ukisha kuwa navyo inabidi upunguze.
Na ninavyojua mastaa, kuna muda itafika Priscilla utakuwa muone kabisa shwa. Utakuja kuona picha zake tu za photoshoot akiwa.
Au unakuta tu anaposti hapa tu. Hapa tu.
Siku unakuja kuona picha za photoshoot tayari upo na kitumbo pale ndo anapost.
Ah, jamani itakuwa la.
Kwa hiyo anatengeneza hivyo vitu.
Hongera kwa Jux. Na hapo mimi ninavyoona kwamba hivi kwamba ikitokea kama kweli jamani, wengi sana watakuwa wamezibwa mdomo.
Ah, wengi, wengi sana.
Wengi, si unakumbuka watu walimsema sana Juma, sijui nini, yeye ana matatizo, kimeenda, kimerudi, mpaka wakaika mlolongo ule wa maeksi zake.
Wengi sana.
Wakasema unaona Vanessa baada ya kutoka tu kwa Juma kaenda Marekani, kitu kimehappen.
Kana vitu vimejipa.
Kwa hiyo kama ikitokea waambea midomo shwa.
Sasa taarifa za mitandaoni hazijai kutuacha salama. Hizo taarifa za kusema kwamba mwenzetu namna gani vipi bado zipo. Oh.
Sasa tayari wifi wa dunia na
Sawa, sawa. Lakini namna gani vipi? Unajua Cristiano Ronaldo mtoto wake yule wa kwanza, nakumbuka kama ushakumwona, inasemekana alikubaliana na mtu wazae. Si umeelewa eh? Makubaliano.
Nakuelewa, ndio nakupata.
Kwa hiyo kuna aina ya kutafuta mtoto kwa staili hiyo hapo.
Ah, unataka useme kama nanilio Malkia Kale.
Nani?
Nakumbuka naye alituambiaga kipindi fulani hivi.
Kwamba
Akasema, mimi nimeenda Muhimbili, nimepanda mti.
bwana we. Bwana we.
Nimechukua mbegu huku nikaenda kupanda mti.
Bana huyo hakutaki kumtaja tu. Nitakuwa yupo mtu kibosile moja. Lakini
Sawa, mtu yupo, lakini Yesu alituambia njia hiyo. Kwa hiyo nataka useme kwamba na huku upande wetu wa pili wamechukua tu mbegu wakaenda kupanda shambani.
sawa. Ndio inavyosemekana zimechukuliwa mbegu, mbolea zikabebwa kwachu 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 mpaka Nigeria kwenye shamba. Watu wakalima wakalima mashimo wakapandikiza zile mbegu, shamba likatema.
Jamani. Ya kweli kweli haya.
Sasa hapo, oh, acha binadamu sisi tuna mengi sana.
Ya kweli haya. Yaani binadamu panapokuwa pana furaha lazima watu watafute tu kasoro, lazima.
Lakini wewe ujiulizi, pipipi ujiulizi. Miaka yote hiyo tunamjua huyu ndugu yetu miaka yote. Sasa mimi nikupe siri moja.
Nipe.
Umeona huyu jamaa huyu kasoma shule moja na mimi. Usicheke. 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 Sio kama kasoma.
Ngoja najitahidi kufunga nisicheke, lakini naona mashavu yananyanyuka.
Sio mwaka mmoja. Sio mwaka mmoja.
Haya, haya sawa.
Sio mwaka mmoja.
Umesoma naye ndio?
Alinizidi darasa. Yaani mimi nafika pale shule nimepewa tu story zake. Sababu walimu walikuwa wanamjua. Kipindi kile alikuwa yeye na mwenzake. Huyu mwenzie alikuwa anaitwa Kamikaze, kitu kama hicho, kama sikosei.
Kamikaze naye amepotea.
Walikuwa yani ni wanasoma wote shule moja.
Ndio.
Kwa hiyo wale walimu wa pale kabla wao hawajawa mastaa walikuwa wanajua ni waimbaji, wana kikundi shuleni pale.
Ai, shuleni kama mtu na kipaji lazima ujitafute.
Wanaimba na nini. Sasa unajua story za shuleni zinakuwa ni story ambazo watu wanakaa nazo kichwani, hasa walimu, kwa sababu walimu ni watu ambao wanaona vizazi vinavyokuja na vinavyoondoka, vinakuja vingine vipya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao walikuwa shule wanapenda kuongeongea sana. Nikiwa na washikaji, lakini nikiwa hivi na watu wengi sio mtu wa kuongea.
Unaonekana tu. Ndio.
Kwa hiyo Nikaa na dadisi dadisi, ah, kumbe fulani kumbe alikuwepo basi mwalimu akatuonyesha paka walikuwa wanajiandika majina yao nyuma kule. Na jamaa zamani alikuwa na rap. Anachana chana na nini.
Kwa hiyo akaja akabadilisha.
Sasa nikaa nauliza stori zake.
Akahamia kuingia huko.
Hiyo ukiwa mwanafunzi kuna zile vipi mambo fulani namna gani? Ah, yule alisumbua sana.
Alitesa sana.
Alitesa sana hapo. Yule mzuri mzuri hivi, mzuri mzuri hivi alisumbua sana.
Alikuwa playboy.
Kwa hiyo historia yake jamaa shuleni alikuwa ni mtu ambaye anasumbua sana. Of course ni HB na nini, kwa hiyo alisumbua tangu shule.
Na ana muonekano akivaa nguo nini.
Sasa nikaanza kujiuliza, okay, alisumbua sana. Baada ya shule ikawaje? Nikapataga mshikaji mmoja pia kwenye makuzi yake. Kwenye makuzi yake.
Adabu una detail nyingi, tupe sasa.
Kwenye makuzi yake anamfahamu kwa uchache, sio kwa uchache, anamfahamu. Akawa anasema mshikaji wa kishua sana. Si wa kishua sana, sio mtu wa kuonekana onekana.
Kwa kuna hela maokoto.
Baada ya hapo yeye akasafiri akaenda zake China.
Ndio.
Kama kuna sio nasikiaga jamaa aliendaga zake China. Sasa alienda China tukawa hatujui huku baadhi ya vitu bwana vinavyoendelea. Tukaona watu bwana anadate na mtu fulani. Kuna yule maza kwa Jack Patrick kama sikosei.
Ndio.
Wasichana akawa anadate nao, lakini kwenye mlolongo
Wengi mpaka mwingine akamtungia nyimbo.
kwenye mlolongo wale wasichana wote ambao anadate nao hatujapata kijusi.
Amna. Labda mimi ninavyodhani labda kwamba alikuwa hajapanga.
We kwa Vanessa tuseme sawa, kuna wale wengine walikuwa sio wa Filipino, sio wa Thailand, wale tuseme walikuwa show off.
Mpaka wa Kenya.
Vanessa Mdee, we Vanessa, unajua Vanessa na Jux waliimba nyimbo inaitwa Juu. Nakupenda Juma we, na akasema nakupenda Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee.
Sio, umenielewa? Yaani ile penzi ilikuwa tayari liko hot hot. Lakini inaonekana Vanessa kuna kitu pia alikuwa anakihitaji kwa jamaa, akakikosa kwa muda mrefu.
Kwa hiyo akakikosa.
Tuseme tu kweli, alikuwa anakihitaji kwa muda mrefu lakini akakikosa. So baada ya kukikosa Marekani.
Ndio maana akaamua kupanda ndege kwenda Lakini sio kwamba namtetea, ila najaribu kuangalia jicho la tatu. Unajua hao wasanii kupata mtoto ni baraka ndio, lakini kuna wasanii ambao tumewaona adabu wamekaa muda mrefu bila kupata mtoto, lakini mwisho wa siku tumeona wana mtoto, ingawa kuna watu waliongea maneno yule sijui nini. Kwa hiyo sikuta hata yeye alikuwa bado hajapata sehemu sahihi kwamba huyu atakuwa mama wa watoto wangu. Si unajua?
Hapana, kwa kweli mimi hiyo nakataa. Pipipi hiyo nakataa. Kwa sababu gani nikwambie?
Mbona unakataa?
Mimi nabisha.
Kwa nini?
Fahari ya mwanaume ni mtoto. Yaani fahari ya sisi wanaume ni mtoto.
Shida sio mtoto. Mtoto anataka kwa wakati upi? Labda ye, unajua kila mmoja ana malengo yake.
Yule bwana.
Labda yeye kwa mtazamo wake ameona labda saizi Nigeria ndio sehemu nzuri ya kupata mtoto. Kwa hiyo labda huko kwingine alikuwa bado hajapanga.
Wanayosema wakulu. Wanayosema wakulu.
Kwa hiyo unahisi kweli kwamba
Mimi naamini.
asilimia ngapi? Na kwa nini unaamini?
Mimi Mawala akaniambia bwana issue ipo.
Mawala tena.
Hey, kaniambia issue ipo.
Chanzo cha habari.
Yaani namna gani? Ngoja sasa nikwambie. Ngoja sasa nikwambie. Yule ni msanii mkubwa.
Ndio.
Kuna watu wengi wanamwangalia. Isitoshe sasa hivi watu ambao wanarol nao muda wote. Kila saa anapigwa simu, baba, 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 baba.
Ndio.
Kwa ile aibu, yani ile noma. Simba la Masimba muda wote ana watoto kibao yule, muda wote baba anapiga simu, baba, baba, baba. Kwa hiyo yeye kama mtoto wa kiume kaona aibu sasa. Imefika wakati madhaifu yako unabidi uyakubali. Wema Sepetu sikashasema wewe sikubeba mtoto.
Amsema sio kwamba hawezi. Ni anavyosema yeye kwamba mimba zinaharibika.
Na ameshakata tamaa akasema mwenyewe Dodoma pale kwenye mkutano mkuu wa CCM alisema.
Ila huwezi jua bado muda.
Sawa, Lady Jaydee.
Huyo tayari. Huyo tumemtoa, yani huku tumeshamtoa.
Umeona? Hatumhesabii tena. Si ndio hiyo?
Hatumhesabii umri hata umri tu ushamtupa.
Kashakubali huyo. Sasa naye kakubali.
Kakubali wapi jamani? Jamani wapi kakubali adabu?
Kakubali aishe, yani yeye kakubali aishe. Kasema bana, dokta nipe chupa. Dokta nipe chupa. Kaletewa chupa pale pa. Kwichi kwichi kwichi, shwa.
Hasa kama sasa kama kuchikuchikuchi, sangeza tu kufanya kuchikuchikuchi kule mambo yaka.
Syringe. Sometimes sasa vitu vinasimama lakini sio vizuri. Yaani kwa mfano hii simu si nimeweka hapa.
Ndio.
Inabidi ikae straight.
Ehe.
Sio umeelewa?
Isiyumbe yumbe.
Lakini nakuta imekaa hivi. Sio umeelewa?
Kwa hiyo kama picha inakuwa inayumba yumba uipate picha ile sahihi ambayo unaitaka.
Ikiwa sahihi. Kwa mfano hiyo hizi mic tumeziweka straight, sauti inakamata vizuri.
Ndio.
Lakini ukizisimamisha hivi sauti inapaa. Sio umeelewa pipipi?
Mambo yanakuwa hayaeleweki.
Ndio ninachokimaanisha mimi hapa. Yaani ndio ninachokimaanisha mimi. Sio yani kwa mtu ambaye ananielewa atakuwa ananielewa haraka haraka.
Hey. Jamani, jamani wa Tanzania.
Haya ni mapungufu ya kibinadamu yapo. Mapungufu ya kibinadamu yapo. Yaani unaweza ukawa
Sijakataa kama mapungufu yapo. Lakini sijajua. Sijajua kwa dada yetu, najaribu kuangalia jicho la tatu. Kwa dada yetu Priscilla.
Nani?
Kwamba ina maana kwamba wameamua tu wakae, bwana tukae mwenzangu tukubaliane na hichi kitu.
Kakubali, sikampenda. Kama unajua kama issue ya ndoa ni kubwa. Mshaoana, dunia nzima ishaona mmeoana. Okay, ndoa yenu ni matangazo kila sehemu, mabango Nigeria huko wapi? What next? Tunahitaji kuona kijusi cha Nigeria. Wewe pipipi, ngoja mimi nikisimama hapa na mimi nani nakuwa mrefu. Mimi nani nakuwa mrefu.
Wewe hapo unakuwa mrefu.
Uone kama onekana shababi kabisa. Uone kama unaonekana shababi kabisa. Uone?
Adabu, adabu, adabu.
Uone? Ndio labda tu uone.
Mi sipo. Mi sipo. Mimi nakusikiliza tu wewe. Ndio unanipa hizi information zote. Mimi sijui chochote.
Sasa.
Chanzo cha mahala, mara kwambia nini tena?
Issue ikiwa hivi. Niangalie kwa makini. Issue ikiwa hivi. Ikiwa hivi. Wewe kila mtu atakukimbia.
Adabu haya bwana, mimi sipo jamani. Shout out sana kwa ambaye tayari usha subscribe channel yetu pale mjini YouTube. Umekuwa mtu wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa na mastori kama haya ambayo yamehappen. Kwa wale ambaye bado, ingia pale mjini YouTube, andika 69 Media TZ, ubonyeze alama ya kengele uweze kusubscribe. Usisahau kulike na kucomment, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata story kama hizi. Tuna sign out, bye bye.